Hivi juzi walikuwa wanapewa mafunzo, lakini uwepo wa hawa maafisa bado tumekuwa tukishuhudia fujo nyingi viwanjani. Makosa kishirikina, timu imegomea kuingia mlango huu kwenda mwingine, lakini ukitafuta kiini chake ni kwamba maafisa hawa wengi wanakuwa makomando wa hizi timu. Na pia tumeshuhudia mama, kama utakumbuka, moja mchezo mmoja wa kimataifa hapa, timu yetu moja, afisa usalama alikuwa anamfukuza mtu ambaye alikuwa anafanya kama tukio la ushirikina, anatembea anamwaga dawa hivi. Ukitaka kujua afisa usalama yule shabiki, baada ya kimbia mzuie tukio, alikuwa kama anamsindikiza amalizie kumwaga dawa. Yani uko nyuma, yani anatroti mdogo mdogo, yani mpaka yule kazunguka uwanja mzima anamaliza kumwaga dawa. Sasa yule afisa usalama ama naye inakuwaje?
Alipojiwa alisema alikuwa anafanya nini?
Yani ndio tunajiuliza, yule afisa usalama kumbe ana support yani ile movement.
Lakini uwanjani kuna ile nini nyeupe wanachora pembeni rangi.
Sasa mtu anapita sana anamwaga dawa ile, na pale si una stewards
Na akisema anachora ile mistari ya pembeni.
anachoraje mistari ishachorwa, zile touch lines zishachorwa, zile goal line na touch lines zishachorwa. Sasa mtu anamwaga, tunasema anamwaga vumba lake, afisa usalama naye akuja taratibu anatoa mdogo mdogo, yani anamsindikiza mpaka amalize.
Wazunguke pamoja.
Na alimaliza. Na alipomaliza huyo anatopea kwenye majukwaa.
Au labda alikuwa anakusanya ushahidi. Unajua unakusanya ushahidi.
Ushahidi gani namna hiyo jamani? Lakini tunagundua pia kwamba maafisa hawa kama akiwa afisa usalama mfano wa Simba, tukio la Yanga limefanyika, Yanga wajua atawaambia Simba, ndio utasikia timu imegomea kupita mlangoni. Kwa bwana huku jamani washafanya yao. Kadhalika akiwa Yanga hivyo hivyo, akiwa wa Mtibwa hivyo hivyo. Nini maana yake? Kwamba tumekuwa na maafisa usalama michezoni ambao hawajashiba maadili ya kiusalama. Yaani kitu ambacho hakiwezekani, kama vile tuseme kungwi atoe siri za mwali unyagoni. Ndio maafisa usalama wetu. Kweli kungwi atoe siri za mwali, Sukuma inaelewekaje?
Kwani mpaka wao wanakidhi vigezo vya kuingia na kuwa maafisa usalama, ni vigezo gani viliainishwa?
Ise.
Kwa sababu hapa moja kwa moja kama unawachukua makomando na kuwapeleka kule, tayari unajua kuna mgongano wa maslahi.
Huo unajaribu kuwapatia kozi, alafu unaenda kuwapatia kozi hizi, alafu baadaye hawawajibiki kwa mujibu wa utaratibu wanaotakiwa kufanya kazi, wanaanza kufanya kazi kwa interest za timu zao. Hili ndio kosa linalofanyika kwenye vigezo vya kupata watu wetu. Unaona wengine wanakuta na kama unavyojua nje ya hivyo, athari pia za ushabiki wa timu ambazo zinaenda kuathiri utendaji kazi ndio kitu ambacho tunashuhudia matukio mengi ya utovu wa nidhamu kwenye timu, lakini vile vile masuala haya ya ushirikina. Wakati wote tukiangalia matendo ya ushirikina ni ya wazi wazi, ili hali kwenye viwanja tuna maafisa usalama. Sasa haya hayatokei kwa bahati mbaya, na tunaona sasa hivi imekuwa kama kawaida, yani ukiingia chumba cha moshi lazima mchozi ukutoke. Ndio ukienda kwa maafisa usalama wetu na namna ambavyo wamekuwa hawana uadilifu. Baby mama.